Bana, hii hapa ndio mood ya mama yake na Paula, namzungumzia Kajala mara baada ya kile ambacho kilikuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii cha Harmonize kutangaza kuwa kwenye mahusiano mapya. Tunafahamu mtu ambaye alikuwa kwenye mahusiano na Harmonize currently alikuwa ni Kajala kabla ya kuweza kuachana kutokana na yale ambayo alikuwa akiendelea. So hii ndio mood ya Kajala mara baada ya yale yote ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni video ambayo alishare kwenye Insta story yake akiwa na rafiki yake wakipiga story zao za gym na vitu vingine kama hivyo, lakini aliweka reaction fulani hivi ambayo baadaye ilikuja kupotea ghafla kwenye Insta story yake. Lakini hiki ndicho ambacho aliweza kushare na mashabiki kupitia Insta story yake kuhusiana na mood ambayo yuko nayo mara baada ya hizi taarifa kuwepo kwenye mitandao ya kijamii kwa kiasi kikubwa sana. Ni nini ambacho Kajala amekizungumza nimekusogezea hapa kupitia SamMisago TV. Endelea kutufuatilia sisi, hakikisha pia umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili usipitwe na kila taarifa mpya ambayo tunaiweka hapa. Fanya hivyo sasa hivi, tufuatilie pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu @SamMisago. Subscribe, turn on notification, uendelee kupata habari mpya kila wakati.
Kazi tuna kipato tunaingiza.
Inabidi ujue umekuwa kibonge, shoga yangu. Ulipokata tamaa ya maisha. Ah, walai tuwe kununulia malula
Ili nizidi kupasuka.
Maisha yaendelee, lakini swala la gym tuliache kwanza kwa muda, sawa?
Mchawi kazi tuna kipato tunaingiza.
Inabidi ujue umekuwa kibonge, shoga yangu. Ulipokata tamaa ya maisha. Ah, walai tuwe kununulia malula
Ili nizidi kupasuka.
Maisha yaendelee, lakini swala la gym tuliache kwanza kwa muda, sawa?
Mchawi.